Kama mlivyokuja mwanzoni, ndugu waandishi wa habari, tulishawakaribisha. Mimi naitwa Emmanuel Adamson Mwakasaka, ndio mwenyekiti wa kamati hii ya Haki, Kinga na Madaraka ya Bunge, lakini pia nina makamu wangu mwenyekiti ambaye anaitwa Dr. Christine Ishengoma ambaye yuko hapa. Napenda tu niwafahamishe kwamba kama mlivyokuwa mnauliza mwanzoni, nithibitishe kwamba Profesa Assad ambaye ndio CAG leo ameitikia wito, yani kwa maana ya summons ambayo tulimpelekea kwa ajili ya kuapia mbele ya kamati hii. Na baada ya kufika, kwa kweli ametoa ushirikiano mkubwa kwa masuala mbalimbali ambayo tumeweza kumuuliza na ambayo yalitokana na mwito ambao alikuwa amepewa kwa ajili ya kuapia mbele ya kamati hii. Kwa hiyo ametoa ushirikiano mkubwa na tumemhoji na bado tunaendelea na shauri hili, lakini pia kamati inaendelea na kazi yake. Sio kwamba ndo tumemaliza. Ukishamsikiliza shahidi, tunaita shahidi sisi yeye, sehemu zingine anaitwa mtuhumiwa, lakini sisi kwa kanuni zetu tunamuita shahidi. Ukishamsikiliza basi kuna uchambuzi tutaendelea nao, lakini tukikamilisha swala lake, tukishakamilisha hili swala, mleta shauri kwa mujibu wa kanuni zetu ni Mheshimiwa Spika, tukikamilisha tunalipeleka kwake. Swala lolote pale ambapo unapokuwa umeitwa, lazima mtu atakuja na vielelezo vyake, lakini vielelezo vile ambavyo kama mmesikia hivyo kwamba alikuja na vielelezo, vielelezo vile bado ni vinafanyiwa kazi. Kwa hiyo hatuwezi kuviongelea katika hatua ya sasa, lakini pia nimewambia kwa mujibu wa kanuni zetu, tukishakamilisha kazi tunapeleka kwa Mheshimiwa Spika ambaye sasa yeye baada ya hapo kuna hatua nyingine inayofuata. Kwa hiyo kama umesikia habari ya vielelezo kwamba ameleta, sisi hatuwezi kuzungumzia hilo kwa sababu bado tunalifanyia kazi swala hili. Hapa hakuna mgogoro, na swala sio mgogoro, ni kwamba bunge, msisahau, ni muhimili unaojitegemea. Sasa hapa hakuna mgogoro labda kati ya Spika na CAG. Hapa ni huu ni muhimili. Sasa kwa yale ambayo alikuwa ametamka na nyinyi mmeandika sana, ndio yamemfikisha hapa. Na kama unavyosema ile body language aliyokuja nayo, nimewaambia from the beginning kwamba hakuonesha ukaidi wa aina wote, ametoa ushirikiano mzuri tu kwa kamati. Tumemhoji kama ambavyo tumetarajia, naye amejibu kama ambavyo kwa kawaida inatakiwa mtu ajibu katika mahojiano yote yale.